Hakuna makaburi. Unaona mpaka kuna minazi hiyo watu wamepanda. Hakuna makaburi. Yako wapi makaburi hapa? Na hata ukiangalia kule wenzetu na wenyewe wamejenga mbele ya bahari. Kwa hiyo hakuna makaburi. Kwa swala la makaburi ni out of question. Na hapa tuliposimama ni jiwe. Hebu niambie hapa utamzikaje? Utafukuaje hapa?
Kibali hichi tumetoa sie baraza la mji. Kibali hichi tumetoa sie baraza la mji.
Kwa ukienda kwenye michoro ya serikali, maana yake huyu mtu kauziwa makaburini.
Kama unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii, basi bila shaka utakuwa umekutana na moja kati ya taarifa ambazo zilikwenda mbali zaidi. Taarifa hizo zilikuwa zinadai ya kwamba hapo visiwani Zanzibar kuna mwekezaji ambaye ameuziwa kiwanja eneo la makaburi, kwa maana kwamba inawezekana kama ameingizwa chaka hivi kwa kuuziwa kiwanja eneo la makaburi. AYO TV pamoja na millardayo.com mara baada ya kukutana na taarifa hizo ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, imeamua kufunga safari na kuja kukutana na mwekezaji huyo ambaye ndo ilidaiwa kwamba mwekezaji huyo ameuziwa kiwanja hicho ndani ya eneo la makaburi. Imefika na kutaka kuzungumza naye, ilikuwaje mpaka taarifa hizo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo ndo zilikuwa zinadai kwamba mwekezaji huyu ameuziwa kiwanja ndani ya eneo la makaburi, kwa maana kwamba hata sehemu ambayo amejenga basi amejenga kwenye eneo la makaburi. Kama ambavyo unavyoona kule ndo ukuta ambao umezua utata na taarifa ndo zimekuwa kubwa kwa sababu ule ukuta kwamba sehemu ambayo amepitisha ni eneo la makaburi. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Rais Ayub Mohamed pamoja na waziri wa ardhi walifika eneo hili na kuzungumza na mhusika ambaye ilidaiwa kwamba ndo ameuziwa eneo la makaburi, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa upande wa waziri pamoja na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja.
Nikapata barua ya kuomba kibali ZIPA. ZIPA wakaniambia nenda mazingira. Mazingira wakanipa barua ya kwamba sisi hatuna pingamizi lolote kwa wewe kuendelea na ujenzi. Na nakala ilikwenda kwa Regional Commissioner, imekuja Land and Planning, hii hapa Land and Housing Development, wote nakala nafikiri mnazo, mpaka kwa ZEMA hizi hapa. Na tarehe 29 mwezi wa 8 ombi la kuhusu ujenzi wa kituo cha michezo ya kisasa baharini.
Kibali kipo. Sisi tulitoa kibali kwa Nassoro kwa ujenzi wake wa mradi wake. Tulitoa kibali tarehe 7 mwezi wa 10. Yes, tulitoa kibali water sport na camp ya Nassoro.
Kimetoka wapi?
Kibali hichi tumetoa sie baraza la mji. Kibali hichi tumetoa sie baraza la mji.
Kwa ukienda kwenye michoro ya serikali, maana yake huyu mtu kauziwa makaburini. Umeshanifahamu?
Nacho kuelewa mheshimiwa.
Hii ndo kinachoonekana kwenye huu mchoro.
Na ndio maana wakaomba niwajengee ukuta makaburi yao yabaki huko.
Hapana, hiyo haihusiani na hoja hiyo.
Hilo swala jingine hilo.
Kwa hiyo hapa kuna shida.
Ina maana pafanyika jambo kinyume na mpango ambao upo, na lazima tufuate mpango ambao upo.
Hapa inaonekana kuna shida. Hapa kuna shida.
Na mimi naitwa Nassor Juma, na hapa nilinunua mwezi wa 4 mwaka huu huu, na chanzo cha kununua kwa sababu nataka kuwekeza kwenye water sports, michezo ya baharini ya kisasa. Kwa hiyo nilikuja hapa nikaonana na wazee husika nikanunua eneo, na baada ya hapo nikaenda ZIPA kwa sababu nilihakikishiwa kwamba ZIPA ni one stop center. One stop center kwa maana kwamba vibali vya ujenzi, lease agreement, vitu vyote muhimu katika kuendeleza eneo, mambo ya mazingira yote yapo ZIPA. Ukienda ZIPA manake ni one stop center kwenye swala la uwekezaji. Kwa hivyo mimi nikatengeneza proposal yangu ya kuinvest kiasi cha dola 350,000 kama milioni 800 hivi ya vifaa na kila kitu. Nikaenda ZIPA nikafuata huo utaratibu wa ZIPA, wakaja hapa tukawaleta, wakalitizama eneo na eneo kama unavyoliona hili hapa tulipo tupo kwenye jiwe na huku nyuma unapotizama kuna eneo ambalo liko wazi la mchanga, na nyuma ya huu ukuta kuna makaburi. Sasa na kule nyuma kabisa kama unaona zile nyumba na zenyewe ziko ndani ya makaburi, isipokuwa zimejengewa ukuta zisifike kwenye makaburi. Kwa makaburi yako katikati katika hii minazi. Kwa wakati nalinunua ile eneo, huu ukuta ulikuwa haupo. Kwa hivyo baada ya kuwa nimepata ZIPA certificate, nikaamua, nikaongea, wanakijiji wakaniomba kwamba niwajengee ukuta kuzuia makaburi yao, aidha watu wasiingie ovyo kukata miti, au vile vile kuzuia Maji yakijaa yasije yakenda kwa wingi yakaharibu makaburi. Kwa hiyo ukuta wote unaona kuanzia hapa kwenda kule kote ukuta uliombwa na wanakijiji, na kwa sababu ni ukuta tukafata taratibu za uombaji wa vibali na tukapata vibali kutoka baraza la mji, ambacho kibali kimojawapo ni hichi hapa, kinaeleza kabisa ni ujenzi wa uzio. Ujenzi wa uzio
Baada ya Chazipa sasa
baada ya Chazipa. Yes, Chazipa ni hichi hapa kama unavyokiona. Hichi ni Chazipa, ni kimetolewa tarehe 23 Julai ya 2022, na hichi kibali kilitolewa tarehe 7 mwezi wa 10 ya. Na vile vile ZIPA walishauri kwamba lease process yake inaendelea. Kwa hiyo nikitaka kibali cha kujenga hapa inabidi lazima niwe na lease agreement, halafu ndo nitapewa kibali cha ZIPA ambako lease iko kwenye process. Kwa hiyo mimi sijajenga chochote hapa, kama unavyoona ni eneo jeupe zaidi ya huo ukuta ambao wanakijiji waliuomba na kibali chake ndio hicho kutoka baraza la mji. Na ZIPA vile vile walinishauri wakati nashughulika na mambo ya vibali niende mazingira. Niende mazingira nikachukue nikafanyiwe EIA. Ya? Kwa hiyo mazingira nikaenda nikapewa barua kule ya kuniruhusu kwamba nipewe kibali cha ujenzi. Hii hapa barua tayari, na huku prosesi zingine za kufuatilia lizi zinaendelea. Kwa hiyo hapa ndio hatua tuliofika, lakini ukiangalia hata wenzangu kule Matemwe Bungalows wa ukuta wao umepita nyuma, umepita paka hapa pembeni ya ukuta wangu. Kama unaona vijumba vile pale. Sasa huu ukuta huu ndio unaoleta mgogoro. Wanasema hapa ni kwao kwenye huu ukuta. Lakini bado swali langu linarudi, kwa nini hawajapaendeleza kwa miaka 22 ambayo wako hapa? Kwa nini hawajaweka ukuta wao paka huku? Kwa leo wameniona mimi niko huku, tayari yamekuja maneno kwamba hapa ni kwao. Sasa hata tukisema hapa ni kwao, basi tuchukue ile sehemu hiyo wanaosema ni kwao, bado mimi nina eneo kubwa la kuweza kuendelea. Kwa hiyo mgogoro ule utakuwa umekufa. Lakini ukitizama hapa hakuna makaburi, hakuna makaburi. Ndugu mwandishi, angalia hapa makaburi yako wapi? Hebu tutizame hapa, au hata wenyeji walivyokuonyesha, unaona makaburi kule. Kama ni swala la kujenga baharini, kama ni swala la kujenga baharini, kama ni swala la kujenga baharini, unaweza kuona nguzo zangu zile pale nimejenga kwa ajili ya kuzuia maji mengi yasiende huku, ili chini unaona tunaacha wazi. Chini tunaacha wazi ili mmomonyoko usitokee na ukuta ule usije ukaangushwa. Kwa hiyo chini tutaweka majani na kila kitu. Lakini hatuwezi kuacha ile nafasi ikapotea bure. Kwa hiyo juu tukataka kudesign deck ya watu kuweza kukaa na kuenjoy. Unaona, kwa sababu otherwise ile space itakuwa imepotea bure. Sasa kujenga pwani, angalia ukuta unaonifuatia uko pwani ule pale. Sasa je, kuna tofauti gani yule na mimi? Kwa nini mimi niambiwe kwamba sijafuata taratibu za pwani na kadhalika, wakati wale wenzetu wamefanya hivyo?
Sheikh Nassoro, kwani ilikuwaje mpaka hizi taarifa, mpaka sisi tumefunga safari tukaja hapa tukakutafuta ya kwamba wewe ulijenga kwenye eneo la makaburi? Yaani hizi zilianzaanza vipi? Ilikuwaje mpaka ikaanza kusemwa hivi?
Nafikiri ni mawazo tu ya mtu ambaye hakuweza kuja kuwaona wanakijiji, kwa sababu ukweli ni kwamba kama ungekuja hata wewe mwandishi ungekuja kuonana na wanakijiji wangekupa uhalisia. Lakini mimi kama nikikupa tu information kwamba huyu kajenga makaburini na wewe huna taarifa yoyote, basi utaamua kusema kutokana na hearsay. Unaona? Lakini hapa hakuna makaburi. Kama makaburi yako nyuma kule, na ukiangalia hii sehemu yote ambayo ina makaburi kuna nyumba kule ndani kama kule mnavyoziona. Nafikiri unaona kule nyumba zile kule. Kwa hiyo ndani kule kuna makaburi na nyumba zimo mle ndani. Kwa hiyo yale makaburi yanaonekana yako chini kidogo, nyumba ziko juu. Lakini bado makaburi yapo. Kwa hiyo na mimi niko mbele huku, nyuma yangu kuna makaburi, na ndio maana tumeweka uzio. Kwa hiyo sioni kwamba kuna kitu gani kikubwa mpaka cha kusema mimi nimejenga kwenye eneo la makaburi. Hapa huwezi kumzika mtu hapa unapopita watu hapa, au mbele ya huu ukuta huwezi kuzika mtu hapa.
Kwa sababu ni mchanga wa bahari, nisema maji yanapanda.
Ni mchanga wa bahari, utamzika vipi? Vipi utatumia hili kama kaburi? Na hapa tuliposimama ni jiwe. Hebu niambie hapa utamzikaje? Utafukuaje hapa?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli kwa mimi mawazo yangu ni vita ya kibiashara. Vita ya kibiashara, labda wenzangu wanahisi mimi nawazibia biashara huku nikifungua, ni hayo tu, lakini sioni kama kuna kikubwa kinachopelekea mtu mpaka aseme kwamba mimi nimejenga kwenye makaburi. Ni vita ya kibiashara tu.
Kwa hiyo unataka kutuambia ukuta huu ambao wanakijiji wanasema kwamba wao umewasaidia kuwajengea, wakati pale kuna jengwa kulionyesha hata dalili yoyote labda pale wakati mnajenga hata labda kufukua mpaka hata makaburi, au yalikuwa mbali kabisa kabisa?
Makaburi yalikuwa mbali zaidi, ni kama mita 5 kutoka kwenye ukuta mpaka mita 6, na chini huku sisi tulichimba yani kiasi kama cha futi 2 tu. Kwa hiyo hatukuweza kwenda deep, lakini na uongozi nani walikuwa wanatuonyesha tuchimbe wapi? Ni wazee wenyewe wa kijiji ndio walikuwa wakituonyesha. Kwa hiyo hakuna sehemu ambako tumeenda kinyume na taratibu za wanakijiji ambao ni hawa. Lakini sasa msafara ambao ulikuja ungeweza kuonana na wanakijiji wakasikiliza, wangeweza kuelewa makaburi yako wapi na eneo lisilo na makaburi lipo wapi.
Sheikh Nassor, tumeona shughuli za ujenzi pale zilikuwa kama zinaendelea na zimekwama.
Ndio.
Zimekwamishwa au kwa sababu baada ya kuona mgogoro huu sasa umekuja, umekuwa unaambiwa kwamba wengine wanasema kwamba umeuziwa sema makaburi, wengine wanasema kwamba umejenga sema makaburi, umekwama au unaendelea sasa ule ujenzi?
Ujenzi nimeomba na Mheshimiwa Waziri niwache nisiendelee. Kwa madai kwamba kuna stop order ya mahakama. Lakini to be honest hakuna stop order, kwa sababu mimi sijaipata stop order, na wahusika wengine ambao wanashughulika na stop order hawajapata stop order. Kwa hiyo sijui stop order imepatikana wapi, lakini mimi sina stop order. Lakini kwa sababu ya amri ya Mheshimiwa Waziri kashauri kwamba tusimame, basi tunatii amri yake, na viongozi wengine tunatii amri zao kwa kuto kuendelea na ujenzi mpaka wao watakapoturuhusu. Lakini waone kwamba sisi tumeshatumia pesa nyingi kuliandaa eneo na vifaa vyetu vinaharibika na mikopo tumechukua. Kwa hiyo watusaidie wenzao ambao ni Watanzania wenzao, tunataka kuendeleza nchi yetu badili ya kwenda kufeva mtu mwingine ambaye sio Mtanzania. Na vile vile sio kwamba hana eneo, ana eneo zaidi ya 3 kilometers kama mlivyoona, na tayari kashajiendeleza.
Kwa hiyo Nassor, sasa naomba unieleweshe. Kwa hiyo ina maana issue ni kwamba wewe umejenga sehemu ya kaburi, au issue ni kwamba kuna mvutano yani wa mtu mwingine na wewe hapa ndo chanzo cha haya yote?
Ndio chanzo cha haya yote ni mvutano baina ya mimi na hiyo hotel, na hawa ndio wanaopeleka maneno yote huko, na viongozi wote wanaletwa na hawa. Sio kwamba eti kuna makaburi. Hapana, makaburi umeona hapa hakuna makaburi. Unaona mpaka kuna minazi hiyo watu wamepanda, hakuna makaburi. Yako wapi makaburi hapa? Na hata ukiangalia kule wenzetu na wenyewe wamejenga mbele ya bahari, kwa hiyo hakuna makaburi. Kwa swala la makaburi ni out of question. Hili ni mvutano wa kibiashara baina ya hawa na mimi. Sasa kwa sababu wao ni big fish, they have more money, then wanatumia more money. Yeah? Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba tushirikiane, tuendeleze nchi yetu kwa pamoja. Basi ni hilo tu.
Na wakati wewe umesema kwamba umezuiwa, lakini umeonyesha vielelezo vyote kwamba umejenga kihalali, umenunua kihalali na kila kitu. Wao kama baada sasa waziri hapa kuja, baada ya kuonyesha hivyo, walisemaje baadaye?
Walisema tu kwamba usiendelee na ujenzi, swala liko mahakamani, lakini kwa mimi ninavyofahamu hakuna stop order mahakamani, ila tutafuatilia na mwanasheria wangu kuona hilo swala limefika wapi. Lakini ukweli ni kwamba ingekuwa na stop order basi ingeletwa hapa na sisi tukaiona kama watu tunaojenga, tungeonyeshwa hii ni stop order, msijenge hapa. Lakini hakuna stop order, na stop order imetoka lini hatujui. Kwa sababu kama ipo stop order basi wangetuonyesha. Kwa nini stop order ya maneno? Au kama tumejenga makaburini wangetuonyesha kaburi tulipopita, tulipojenga liko wapi kaburi, badili tu ya kusema kwamba hapa kumejengwa makaburini. Hapana, ni vita ya biashara tu, hakuna kitu kingine na choyo zaidi.
Sasa nini ambacho wewe ungependa kuambia Tanzania kuhusiana kitu hichi ambacho wamekiona na alikuwa anasema hivi na hivi na hivi na hivi, unapenda kuambia nini hasa?
Mimi napenda kuwaambia wenzangu kwamba tujikaze. Tujikaze, tuwekeze nyumbani, tukuze nchi yetu, tusiingie woga. Mabeberu wameshashika maeneo yote. Kwa hiyo wanajaribu kutu suffocate, Wanaotumia wenzetu ambao ni vibaraka kuwapa hapa kidogo kwa nini wanatusukuma nje. Lakini tukazane, tuendelee kuchapa kazi na kuinvest nyumbani. Na nyinyi madiaspora mlokuwa nje, njooni nyumbani kwetu tuwekeze na sisi tupate chochote. Lakini kama mnavyojua hawa wenzetu wamewekeza, pesa zote zinakwenda Ulaya na zinaishia huko, haziji hapa. Lakini sisi tukiwekeza hapa, hizi pesa zitasaidia ndugu zetu ambao kama mnaona hali zao hao sio watu wanyonge. Kwa hiyo tuje tujenge nchi yetu. Ni hayo tu, lakini mimi sijajenga kwenye makaburi na nimefuata mataratibu zote, isipokuwa tu wenzangu kule wanaona kwamba nikijenga hapa nitaziba view yao. Sasa wanatafuta kila mbinu ili mimi hapa nisijenge.
Baada ya ujenzi huu sasa kustopishwa, nini kimekuathiri?
Kimeniathiri zaidi ni kwamba material nimenunua, wafanyakazi nimeshalipa, baadhi ya macontractor nimeshawalipa, kwa hiyo pesa basically imekwenda. Lakini maybe wenzangu ndio wanavyotaka ili mimi nishindwe. Kwa hiyo kama ninavyosema, watu wanatumika kwa ajili ya wewe ushindwe. Hakuna cha zaidi. Kwa sababu hata kama hujafuata utaratibu, hata kama kuna kitu gani, basi hivyo vyote vinafanyika. Kwa sababu kama hujafuata utaratibu, kuna njia ya kukuelekeza. Fuata utaratibu huu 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 huu. Kwa sababu sisi hapa kwetu sio kwamba mimi ni mgeni, kwamba labda sina work permit, lakini hapa ni nyumbani. Kwa hiyo kama sijafuata utaratibu, nielekezwe tu. Lakini hakuna sababu kusema kwamba tunakuzuia usiendelee. Sababu yake ni nini? Kama nimesema, kama nimejenga karibu na bahari, bado unaona ukuta ule pale wa mwenzangu na wazungu wanalala pale. Wameweka ukuta wao. Mimi nimeweka majiti. Kwa hiyo kuna mimi tofauti yake nini? Kama yule kafata utaratibu, huo utaratibu mzungu anaweza akaufanya mimi nishindwe, ambaye mimi niko kwetu. Au utaratibu ule unafanyika kwa wageni tu. Kwa sisi kama mainvestor tujikaze na tuendelee, tusiogope, tusirudishwe nyuma, tupambane, tuwekeze nyumbani. Lakini ukitizama kote kule wazungu watupu wamejenga kule, na hapo katikati ni makaburi. Lakini huwezi ukasikia wale wameambiwa wamejenga makaburini. Huwezi kusikia. Huyo hapo amejenga mbele, huwezi kuambiwa amejenga baharini. Kwa hiyo
Lakini kimsingi ni kwamba wale wao ndo wako chini. I mean, yani kwa maana nataka kusudia kwamba chini ya au, yani wale wapo katikati sasa wao wapo katikati wamekalia au
pale kuna mawe kama haya, kwa hiyo wamejenga juu ya mawe, lakini chini ya mawe kama hapo kuna makaburi.
kama hayo wanayaona,
Makaburi yako chini na hawawezi kupita, wamejenga njia za juu. Kwa hiyo makaburi yapo chini. Kwa hiyo na kule nje wamezungusha ukuta ambako hawa wananchi wanashindwa kupita kuja huku kwenye makaburi yao, inabidi wazunguke wapitie ile njia ya pale, na pale unaona kama sasa hivi wazungu wametoka wamelala pale. Kwa hiyo inakuwa si ustaarabu kupitisha maiti halafu uje kuipitisha kwenye huu mlango waingie wakazikane, wakati kule njia yao halisia ipo
lakini imepitishwa ukuta.
imepitishiwa ukuta.
Kwa ina maana wazunguke huku, kama pale kuna watalii wamelala wanapita.
Au saa nyingine maji huwa yanajaa yanafika mpaka kwenye ukuta pale. Kwa hiyo huwezi kupita na maiti yako hapa, utapita vipi? Inabidi wote wote mpandishe suruali juu ndio mpite hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo ni ya kijamii na ni ya msingi yanaachwa kwa sababu tu ya mtu mmoja kaamua kuziba ukuta. Na huu ukuta kama tulivyoona umekwenda zaidi ya kilomita 2 au 3. Na hakuna njia ya kushukia beach. Kwa hiyo ukiangalia eneo hili linawachanganya zaidi kwa sababu ni zuri yani kibiashara. Lakini wao kwa sababu wako busy na yale kule hawakulitaka hili. Leo for 22 years wangelitaka wangelichukua.
Wewe ndo ama nyinyi ndo wahusika ambao mumemuuzia huyu mwekezaji. Kijiografia pakoje? Yani hapa pako vipi? Manake ili eneo la makaburi limeishia wapi?
Hapa
Tunaona kama huu ni usawa wa bahari na kule ni
eneo la makaburi limeishia baada huo ukuta huu pana huu kwa ucheji wa zaidi huu tuliokaa nao huu wa nyuma huu tuliokaa nao hapa huu makaburi yako nyuma yake.
huu wa nyuma.
Hayo hagusa yako nyuma zaidi huko ndio kwa bangalo huko ndio kuna makaburi huko nyuma huko kwenye vibanda hivyo ndio kwenye makaburi kwa chuka chini makaburi tele, lakini hapa pana kaburi.
Sasa eneo la hapa labda kwa huko zamani sasa. Je, yalikuwa yapo makaburi hapa? Labda ndio maana zimekuja hayo malalamiko.
Kihistoria hata zetu hatuambiwa na kaburi. Mimi na miaka 70 unakwambia huu mbele huku hauna kaburi, hata zetu hatuambiwa kuna kaburi.
Upande upi sasa, huu au ni wa nyuma yake?
Mimi na miaka 70 sasa na mbili, lakini sijafahamu kaburi wala sijamzika maiti wala watoto wanasema huko yuko kuna hoteli Bangalo Matengo.
Tumeona waziri amekuja na amezungumza na serikali imekuja hapa na imezungumza kwamba hili ni eneo la ambalo ni la makaburi. Wananchi wenyewe wanasemaje? Wewe kama ni sehemu ya mwananchi, nao wamekuwa wanalalamika hiyo?
Mimi nasema mpaka muda huu huyu aliokuja, kama kaja waziri, kaja mtu yote yule, amekuja kwa utashi. Hakuja kutafuta nasaha kwetu sisi. Maana kama kaja kwetu sisi tunimfahamisha angefahamu. Maana yeye ni mgeni, hazaliwa hapa, hajui kama hapa kaburi kaburi. Ukuta huu tumeona huu mwenzetu, tumemuomba mwenzetu atuzibe kaburi yetu, tunaona wakati wote anachukuliwa. Tukaamua wenyewe kwa tuweke ukuta huu mpaka mwisho kule. Kwa tujenge ukuta kuziba makaburi yetu.
Sasa huu ukuta umepita hapa mbele, maana yake ndo umezuia tuseme labda maji ya bahari au watu wengine huku kutona ukuta.
Huu hata bahari, hata kutupa mataka, kutupa mavi ovyo ovyo watu, kuja kukata kuni makaburini hatutaki, ndio tukaweka ukuta huu.
Sasa mnafanyaje wakati huku mmeshasaidiwa kuwekewa huu ukuta, lakini sasa tunaambiwa kwamba ndani yake ndo kuna makaburi mengine?
Sasa sisi hapa, sisi ombi letu kubwa sasa hivi pale, njia yetu ya kule juu tunataka itolee haraka ili tukakafa maiti wakati wote tumlete chini hapo. Sisi tupite pale huko.
Okay, sasa baada ya eneo hili kudaiwa kwamba liko ndani ya makaburi, hebu tuelezee kwa upande wa huko ndani nao pia kuna madai hayo au kuna makosa hayo ambayo yamefanyika kwamba kuna makaburi ambao yamo ndani ya labda eneo jingine la hoteli au vipi?
Hamna eneo la hoteli huko. Yote ni miliki yetu. Kwanza eneo tumekodisha, lakini kodi yenyewe pia inakwenda mateke mateke.
Lakini huko si mmekodisha umesema? Sasa mmekodisha eneo ambalo mmelikodisha ndani ya makaburi, sehemu ya makaburi au iko vipi?
Nje ya makaburi, nje ya makaburi kwa uchejua kidogo. Makaburi yako rejo ndani hapo. Yako uchejua nyumba ziko uchejua, tukodisha ardhi yetu, chini ndio makaburi yetu. Hayo hapo chini. Ndani.
Kwa ina maana ule ukuta, hebu ni ule ukuta ambao umepita pale. Sasa ule ukuta kule ndani yake au nje yake ndo kuna makaburi?
Baada leo ukuta ule makaburi huku njani yake, huku kule jua. Uchejua kule ndio nyumba zile. Ndio mai mato kule ndio jie kule. Ziko zile nyumba jie lile.
Ulikuwa unasema?
Chini makaburi. Huku chini makaburi, kule juu ni nyumba. Huku chini makaburi. Ndani hapo.
Okay. Kwa ina maana tunaweza kusema kwa lugha rahisi kwamba hapa kuna ukuta na kule kuna ukuta ambao ndo katikati ndo kuna makaburi.
Kati na kati kuna makaburi.
Sasa nyinyi kwa ambao misiba inapotokea mnapokuja kuzika, kunakuwa kuna changamoto gani huko mkitaka kuja kuzika na nini, wakati huko kuna ukuta na nini?
Ukatoka kuna ukuta. Sisi hivi sasa tunataka, kwa sasa tunataka njia ya kupitisha maiti wetu atapofariki. Tunataka njia hapa tuwalete chini tumzike.
Sasa nyinyi mmechukua jitihada gani? Maanake baada sisi kuona mgogoro huu ndo tumekuja hapa tumekutana mingine. Nyinyi kama wananchi sasa huku mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba huko ambapo mnapotaka kupita mnafanikiwa na hilo?
Sisi tunataka nini? Ushauri kwa pamoja. Tunataka sisi nini? Ni njia tuzike maiti kwenye eneo letu la chini hapa.
Serikali inasemaje kuhusiana na hicho ambacho nyinyi mnachokihitaji?
Serikali.
Okay, sawa. Mzee Ali kwako sasa.
Hivyo tumekwenda kwa tumechukua utaratibu wa kwenda kwa mkuu wa wilaya. Kutoka kwa mkuu wa wilaya akatushauri rudini mkakae na uongozi wa Hotel Bangalo. Baada ya kwenda kule tukarudi Hotel Bangalo tukakaa nao, akaja siku akaja mwenyewe mzungu wa saa Damian. Baada ya kuja tu tukazungumza vizuri, akasema njia haina tatizo itatoka. Unapata hivyo? Itatoka lini? Akatuambia kama wiki moja tu na robo itakuwa njia, tutakupeni mtatoa. Lakini cha ajabu, baada ya siku hiyo ya kuondoka leo mzungu tu ulijenga ufitina ikale hapo kabisa. Tukakaa chini ya mwezi. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa wilaya katu akasema ta na kuna tena. Tukazungumza tena hapa usiku. Wakasema wao tayari njia itatoka. Kuna kazi hivyo? Wakasema tunangoja uongozi wenyewe bara huko utakuja utamalizika. Mkuu wa wilaya akasema nakupani wiki moja. Mje nite jawabu ya kubalika ama sikubaliki. Kwa hiyo tumekaa wiki moja ile. Mkuu wa wilaya akamwambia hakuna kitu kinachoendelea. Wasema hakuna njia toka pale. Tusiku wenyewe huko mkuu wa wilaya akaja pale na kikosi chake mwenyewe na timu zao huko, ndio kuvunjwa ukuta ule pale. Kuvunjwa ukuta ule pale, ukawa mgogoro mkubwa pale. Utata kupia na watu. Walikuja hoteli hata kunivamia mia saa, nikamwambia mimi si ndio mvunja ukuta.
Unapata hivyo? Iliyovunja barabara ya mji hiyo. Wa ila kaskazini ndio kuvunja hapo. Sio mie. Ah, wewe tutakushtaki. Tutakupiga mara hii mpaka tukule wewe, tukuondoe ndio tuhangaisha. Kana sema chara kwa tu. Kaambia mimi tuna kutaina hapa hapo, unaona petu. Sasa hata juzi moja hapo ndio kuja mkuu ila. Akamkaambia ule ukuta bado. Kuja ukuta bado tutaujenga siku ya Ijumaa tukijaliwa hapa, siku ya Ijumaa utakuwa njia yenu mshaipata. Ijumaa imepita mpaka Ijumaa jana imepita, hakuna ukuta wote uliojengwa, haizidi umepajenga pale kwamba hataki kupisha njia pale. Sasa ushauri wetu, ushauri kama mimi mzee, ushauri wangu bila kugombana mtu yote, ndiomba makamu wa kwanza au makamu wa pili wa rais, maana mtaji wa serikali hii, aje tutatue tatizo letu hili la njia. Hii ni muhimu sana, maana huku chini kuko kupita, lakini sasa basi wageni wazungu watishika, kuna wageni watandiki pale chini tele, ukapita saa 5 6 pale upiti kwa mzungu alikuwepo. Maiti tutampitisha wapi sisi? Hata hili hurubai hawana. Kwa maana ombi letu hili tunalipeleka huko juu kwa mwenyewe makamu wa pili wa rais. Hili alifuatilia muhimu sana. Kuna wajanja wanapita hataki tupe njia.
Kwa hiyo kwa kifupi, huko kuna ukuta ambao umepitishwa ambao nyinyi unawanyima nafasi, endapo mkitaka kuja kuzika hampati.
Sasa hatupati nafasi ya kupita, kuna ukuta huko.
Sasa mnalazimika mpite, mnapita wapi mpaka mnakuja kuzika?
Kila huwa tunapita hapo wazungu, tunakanyaga wazungu. Tunapita kwenye wazungu na sisi tushachoka, wenyewe tunalalamika pale.
Makaburi yamesha uchejua huko. Mlamtupo ukuta hamna makaburi. Sisi wenyewe ndio wenyeji tunaojua masuala ya kwamba ukuta msingi tumechimba sisi wenyewe, hakuchimba yeye, na tumemruhusu atujengele ukuta, hapana tabu. Na tumetaka ndani ya eneo letu lile kutoa njia ya maafa ya makabrini. Tumekaa na mwenyewe mzungu tukasikiana, mzungu akasema jambo si tabu sana hilo, eneo lipimwe juu kule, likishapimwa itoke njia.